Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Februari 3 ya mwaka 2025. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ninalitukuza jina lako kwa namna ambavyo umetulinda na kutujali. Asubuhi ya leo tunapoenda kujifunza somo hili, tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi. Malaika wako waendelee kutuzingira na kutulinda. Zaidi sana, Roho wako Mtakatifu akatufundishe kuyaelewa haya tujifunzayo. Ikiwa yuko mgonjwa kati yetu, huyo naye tunamuweka mikononi mwako. Baba, fanya uponyaji kwake. Sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na kwa maana fadhili zako ni za milele. Enda nasi sasa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema kuumbwa katika mfano wa Mungu. Mwanzo sura ya kwanza aya 26 inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Maisha ya Kristo yanapaswa yadhihirishwe katika ubinadamu. Mwanadamu alikuwa ni tendo kilele la uumbaji wa Mungu, akiwa ameumbwa katika mfano wa Mungu na kukusudiwa kuwa mwenzi wa Mungu. Lakini shetani amefanya kazi kubwa ya kuharibu mfano wa Mungu katika mwanadamu na kutia ndani yake mfano wake mwenyewe. Mwanadamu anapendwa sana na Mungu kwa sababu aliumbwa katika mfano wake mwenyewe. Ukweli huu yapasa utuguse kwa umuhimu wa kufundisha kwa kanuni na kielelezo ubaya wa dhambi ya kuchafua kwa kuendekeza tamaa ya chakula au kwa desturi nyingine yoyote, mwili uliokusudiwa kumwakilisha Mungu duniani. Ili tupate kuelewa thamani ambayo Mungu ameiweka kwa mwanadamu, inatupasa tuelewe mpango wa ukombozi, kafara ya ghali sana ambayo Mwokozi wetu aliifanya kwa ajili ya kuokoa jamii ya wanadamu kutoka katika uangamivu wa milele. Yesu alikufa ili arejeshe lulu moja yenye thamani ya juu sana. Maisha ya watoto wa Mungu ni maisha ya kujikana nafsi, ya kujitoa kafara, maisha ya unyenyekevu. Wale wasio washirika wa mateso yake hawawezi kuwa na matumaini ya kushiriki utukufu wake. Yatupasa tuhukumiwe kulingana na namna ambavyo tunatumia ujuzi wa ile kweli ambayo imewasilishwa kwetu. Bwana alimtoa mwana wake wa pekee kutukomboa sisi kutoka dhambini. Sisi tu ustadi wake, sisi tu wawakilishi wake duniani. Naye anatutarajia kwamba tutadhihirisha thamani ya kweli ya mwanadamu kwa usafi wetu wa maisha na jitihada za dhati zinazowekwa kwa ajili ya kurejesha lulu ya thamani kuu. Tabia yetu yapasa itengenezwe kulingana na mfanano wa Mungu wa kutengenezwa kwa ile imani itendayo kazi kwa upendo na kusafisha nafsi. Neema ya Mungu itatengeneza uzuri, itaadilisha na kutakasa tabia. Mtumishi wa Mungu atendaye kazi kwa akili atafanikiwa. Mwokozi wetu alisema, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Hizi kazi kubwa ni zipi? Midomo yetu ikiguswa na kaa lililo hai kutoka kwenye madhabahu, tutadhihirishia ulimwengu upendo wa kushangaza uliodhihirishwa na Baba katika kumtoa Yesu, mwana wake wa pekee, kwa ulimwengu, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Siri ya Mungu kuwa mwanadamu katika Kristo, habari ya mateso yake, kusulubishwa kwake, ufufuo wake na kupaa kwake, inafungua kwa wanadamu wote upendo wa kushangaza wa Mungu. Hili linaipa ile kweli nguvu. Sifa za Mungu zilijulikana kupitia katika maisha na matendo ya Kristo. Yeye alikuwa mwakilishi wa tabia ya Mungu. The Review and Herald, Juni 18, mwaka wa 1895. Uumbaji wa Mungu ndiyo hazina ya utajiri ulioandaliwa kwa ajili yake, kutumia mara moja kwa ajili ya furaha yake. The SDA Bible Commentary, Ellen White Comments, gombo la kwanza, ukurasa wa 1081. Hii ni Februari 3, mada ikisema kuumbwa katika mfano wa Mungu. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.